Nalisema mbele ya hawa viongozi ngazi ya wilaya, msije mkasikia siku moja nimevunja goti mtu mkafikiri kwamba katibu ameanza kuwaonea. Lazima tuelewane. Nitamvunja goti na atakaa chini. Tunaposemea mazuri ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tafasiri yake ni kwamba ameshirikiana na hawa. Tunaposemea mambo mazuri yaliyofanywa na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nyang'hwale Hussein Nasoro Amari Kasu, ameshirikiana na hawa. Tunaposema Mheshimiwa diwani kata ya Mwingiro amefanya vizuri, ameshirikiana na hawa. Na mwenyekiti wa ODC kwenye kata ni Mheshimiwa diwani. Sasa nitashangaa kama nitakutana na kiumbe mmoja ambaye ni kiongozi wa mtetezi wa mama anawachonga viongozi. Sitakubaliana, labda akaongoze kata nyingine sio Mwingiro. CCM oye. Sasa kama unasema Mheshimiwa Rais amefanya vizuri, inakuwaje Mheshimiwa diwani hajafanya vizuri? Tafasiri yake ni majungu. Ili naomba niliweke wazi kabisa. Kazi ya Mheshimiwa Rais, anazungumza na waziri mkuu. Waziri mkuu anashuka kwenye bunge kucheza na mawaziri. Mbunge anapokea. Anapopokea mbunge anashuka nacho huku kwenye baraza la madiwani. Hawa wanaanza kugawana kwenye baraza la madiwani. Huyu alichokuja nacho anawaita wenye viti wa serikali za vijiji kwenye ODC, ambaye yeye ndo mwenyekiti wa ODC. Hawa nao wenye viti wa vijiji wanaanza kila mmoja kupambania kwenye kijiji chake. Lakini unashangaa kiumbe mmoja anatokea anasema ndohele diwani lingwe. Ukimuuliza sababu zipi, hazipo. Hatuwezi tukaenda kwa mfumo huo. Hata kama mtu mpendi, ikitokea akafanya vizuri, tumpongeze. Mimi nakupongeza sana Mheshimiwa diwani wa kata yangu.
Asante sana.
Nakupongeza sana kwa sababu kila kilichofanyika kinaonekana machoni mwetu. Siku moja tulikuja kwenye mkutano hapa, haya mabomba watu waliuliza maswali sana. Lakini changamoto ilikuwepo kidogo tu kwa mkandarasi. Wakahisi kwamba wanadanganywa. Kazi hiyo hapo imeshaanza kupigwa mpaka mapolini. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kusema mitano tena Mheshimiwa diwani. Sasa tuko kwenye usajili wa wanachama kwenye wilaya Tanzania nzima. Nilivyoamini kwamba CCM Mwingiro iko imara na viongozi wako imara, mwitikio uliofanyika katika matawi mawili waliposajili ni watu 546, nikawa wa kwanza kwenye wilaya, kwenye mkoa na kitaifa. Nafikiri aliyekuwa anasajili ambaye bado anasajili, tumesimamisha kidogo, ni huyo hapa mwenyekiti wa mtetezi wa mama. Ametupa sifa sana Mwingiro. Amesajili Yenze na Mwasabuka tukapata wanachama 5600, 546. 546. Ukiangalia katika wilaya ya Nyang'hwale, Mwingiro ikawa ya kwanza. Tukaenda katika mikoa, wilaya zote za mkoa wa Geita, katika wilaya tano Mwingiro ya kwanza. Tukaenda kitaifa, Mwingiro ikawa ya kwanza, na Nyang'hwale ni ya kwanza kitaifa katika wilaya zote. Na Nyang'hwale imebebwa na kata ya Mwingiro. CCM oye! Nani kama Samia?
Oye. Hayupo.
Hawa wengine ni wapiga porojo, lakini sisi ndo wenye nchi. CCM oye!